Mimi unanivutia sana wewe.
Oh, okay, nimeoa lakini.
Ndio. Sana. Sio kihivyo lakini no worries, it's okay. Kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijibeba muda wote, haujawahi kuchuja. Napenda unavyoongea, napenda how you carry yourself, napenda jinsi ambavyo unafanya decisions katika maisha yako kwamba you know what, sitaki kufanya hiko kitu tena, nataka nifanye hivi. Yani hivyo. Nataka leo niambie siri yako. Kuna mtu ambaye huwa anakushauri vitu ama una we na serikali yako tu kichwani unaona kwamba you know what?
Mi na kabineti yangu mwenyewe kichwani. Nasemaga na nafsi yangu na kuna Taji, ambapo moja yuko huku, moja yuko huku. Huwa wanazungumza afu mimi nawasikiliza.
Ndiyo.
Naambia fanya hivi, usifanye hivi. Chukua risk hii, usichukue risk hiyo. Hapa achana napo. Kwa hiyo huwa nazungumza na mimi mwenyewe. Sijawahi kuwa na bahati ya kuwa na mtu ambaye huwa nakwenda kwake na kaa, hapana, sijawahi kuwa naye.
Yeah, like a mentor.
Kwa kila kitu najielekeza mimi mwenyewe. Alafu napanga kwa mwaka au miaka miwili na kwenda kufanya nini. Kwa hiyo nilipofika miaka 45 nilishapanga nitakuwa katika hatua gani nikifika 50, Mungu akijalia.
Amen.
Kwa hiyo nimefika na nimetekeleza ambayo nilikuwa nataka kufanya. Na 50 sasa kuelekea 55 nimeshaamua, nimeshaanza mabadiliko yangu muda mrefu sana. Na naona nasonga nayo mbele.
Okay.
Napata challenge, najifunza, alafu natafuta suluhu. Mimi ni mtu wa suluhu sana.
Nice.
Yeah.
Na nafikiri ndo maana unanivutia kwa sababu inaonekana hakuna kitu ambacho kinakuchanganya yani.
Asante. No, hakuna kitu. Sio katika mazingira haya ya Tanzania. Bado tuko nyuma katika misingi mingi sana ya labda unaweza kuwa umesoma lakini kuelimika na kuendelea kujielimisha. Watu wengi wavivu, ukituma text, ukiandika Facebook kitu fulani kirefu, hii ndefu.
Watu waso. Yeah, I know, right?
Sasa unataka shortcut, shortcut haikufikishi popote.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasumbua sana jamii yetu. Ndio maana kwa mimi ambaye nilipata bahati ya kuwa na mchanganyiko wa ufahamu, bado soko hili naliona liko nyuma sana na fursa naziona milioni kidogo katika eneo lolote lile.
Master T, kwa sijakukaribisha kinywaji ingawa naona kimeshafika nusu.
Naam.
Umenifurahisha sana kwa hilo.
Kitamu sana ni.
Okay, hiyo ni mocktail, yeah? Kutoka kwa rafiki zetu wa Samaki Samaki.
Safi.
Inauzwa shilingi 7,000 kama kuna mtu ungependa kumpeleka pale. Na ambacho mimi nakunywa kinaitwa Blue Lagoon.
Blue Lagoon inanikumbusha film The Blue Lagoon.
Naikumbuka ile. Na mambo mengi ile.
Unaikumbuka eh? Ukiwa mdogo lazima uiangalie ukue.
Hatari.
Yes.
Okay, so ukikutana na mtu mara ya kwanza, unajiintroduce vipi? Unamwambiaje mtu kuhusu wewe?
Actually sijitambulishi kabisa, mimi nasema tu mi Taji. Basi.
That's that.
Hata nitambua baadaye. Yeah, yani sijikwezi wala sisemi Master T.
Oh. Ndio.
Mimi naitwa Taji. Alafu napenda ile process ya mtu kutaka kunifahamu. Atanisikiliza, alafu baadaye atanitafuta tu.
Okay. Nilikuwa naangalia mkasi ambao tuliufanya like 6 years back, eh?
Nashukuru tena.
Na mimi pia nashukuru sana ulikuja. Hatukuongea sana siku zile kwa sababu kipindi kilikuwa ni cha nusu saa.
Ndio.
So leo mimi nataka nikufahamu vizuri zaidi, wewe kama wewe.
Okay.
Kuna story fulani nilisikia ni ya kusikitisha hivi kidogo kuhusu familia yako. Kama hutojali Master T, nilikuwa nataka unielezee.
Okay.
Nilikuwa nasoma kabla sijakutana na wewe, nikajua kwamba mzazi wako, baba yako retired judge alikuwa.
Ndio.
Alifariki, ndio, alifariki mwaka 2014.
Marehemu sasa.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
So nataka uniambie kuhusu mama yako na familia yako kiujumla. Na baba yako pia utanielezea na maswali kuhusu yeye pia.
Okay. Mama pia marehemu.
Pole sana.
Alimfuata baba baada ya muda kidogo. Si unajua wanavutana.
Ndiyo.
Mama alikuwa ni mwalimu wa enzi zile miaka ya 60. Stadi sana, ana lugha nzuri sana, alikuwa amelelewa vizuri sana. Alikuwa na matumaini makubwa sana na ndoa yake na kijana ambaye alikuwa anaonekana atakuwa na nyota kubwa sana.
Ndiyo.
Na ni kweli mzee wangu mimi nyota yake ilikuwa ina paa wakati huo kama mwanasheria. Lakini baba alikuwa kijana na alikuwa anasafiri, kwa hiyo akapata kidogo kitu cha kando ambacho alikiweka siri ndani ya ndoa.
Ndiyo. Wewe ulikuwa unajua?
Sikuwa najua, nilikuwa hata sijazaliwa in fact, kwa sababu mimi nilipatikana kama miaka miwili mitatu baada ya ndoa. Na kabla yangu akapatikana dada yangu Rose marehemu kabla yangu mimi, na ilikuwa ni ndani ya ndoa. Kwa hiyo siri ikaja ikafichuka.
Siri imefichuka.
Dish. Kosa la messenger hilo.
Hiyo ikaleta mushkel katika mahusiano yao na ikapelekea hatua mbaya. Unajua katika situation kama hiyo, panic ya wakati huo inakuwa ni kubwa sana, hasira, chuki, matumaini yanapotea, na haswa mwanamke anapojua kabisa kwamba kumbe ndani ya kitu ambacho mimi nilikitilia umuhimu sana na fahari kubwa, mwenzangu hakuwa thabiti. Kwa hiyo miaka ikapita na mama akashindwa kuvumilia, akaona bora aondoke na sisi wote.
Oi.
Katika jitihada zake hizo, mimi nika survive. Tulikuwa wanne, mimi na wasichana wawili, wadogo zangu ambao wangekuwa wadogo zangu wa kike wawili, na mdogo kabisa wa kiume. Kwa unaona hiyo ilikuwa ni perfect family, eh? Wavulana wawili, wasichana wawili.
Yeah.
Lakini mama akaamua ngoja tuondoke, akatunywesha sumu.
Allahu Akbar.
Mimi nilisurvive, yani niliishi kwa sababu ya mapenzi yangu na mpira wa miguu na kinywaji ambacho ni tofauti na mdhamini wetu.
Ndio.
Kwa sababu ule muda ametuketisha, anataka tule biskuti na vinywaji tunavyovipenda na nini, baada ya kutupeleka mjini na kututembeza na kutuliwaza na kutupumbaza na yeye mwenyewe kujiweka sawa ili atende lile tendo. Umefika muda wa mimi wenzangu na wasikia wanaanza kujipanga timu ya mtaani. Kwa hiyo kiukweli nilipokuwa nimekaa, unajua Mwenyezi Mungu ana namna yake, ndio maana nimekaa hapa.
No.
Kulikuwa na ua pembeni yangu. Kwa hiyo akiwa busy anawapa vinywaji wenzangu, mimi ananipa, mimi namwaga. Naambia nimemaliza. Ananiongezea sana, anachoniongezea sio sumu tena. Lakini nilikuwa kumdanganya na sip, alafu nikimwona yuko busy na wadogo zangu, mimi namwaga. Kwa anachonipa hajakichanganya. Kwa hiyo nikawa nimeshakunywa kidogo, lakini alichoniongezea zaidi kilikuwa hakina sumu. Wenzangu wakafakamia.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo haikuchukua muda mrefu wakaanza kutetereka, na mimi pia nikawa katika hali sio nzuri. Akapanic katika mayowe yake mwenyewe, mfanyakazi wa ndani akaja akasaidia. Kwa hiyo mama naye akajaribu kujiua, lakini ikashindikana, wakamshika na ikaanza sasa majirani. Sasa kitu cha ajabu kingine ni kwamba labda unakuta jirani nyumba ya nyuma kaja mapema nyumbani, na ukimuuliza nini kilikufanya urudi nyumbani siku hiyo muda huo, yani vitu vilikuwa vinafanyika ta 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 kuelekea mimi kuokolewa. Kwa hiyo tukabebwa na gari lake, jirani amesikia mayowe akaja, na walikuwa Waarabu wakati huo. Unaweza kukuta Mwarabu anakaa wao wenyewe, sisi Waafrika tuna mambo yetu, lakini akawa amerudi akasaidia kutubeba. Na kumbukumbu zangu mimi zilipotea kwa sababu ni kama miaka 6 hivi kuelekea 7, unaona eh?
Ulikuwa na miaka mingapi samahani?
Zilipotea kutokana na hilo tukio kwa sababu niliingia kwenye koma ya muda mrefu sana, Muhimbili. Lakini kufika Muhimbili wenzangu walikuwa tayari wameshafariki. Kwa hiyo kuna kipindi cha malezi na kunirejesha kuwa sawa, kwa sababu function zangu zote zilikuwa zimesimama na ilibidi nijifunze kutembea upya, kula, kusimama, kufanya shughuli zote za kawaida. Nakumbuka kufanya mazoezi katika viwanja vya Muhimbili, vilikuwa vizuri zaidi wakati huo. Na nilikuwa na mapenzi ya karibu sana na nurse ambao walikuwa wananisimamia. Alafu hatukuchukua muda mrefu tukaondoka, tukaenda Ulaya. Kwa hiyo mimi naanza kuwa sawa, tukaondoka kwenda Ulaya. Kwa hiyo ukiwa mtoto ni wakati mzuri sana wa hizi shock za kifamilia, matatizo, inakuwa unaziona, unaweza ukawa unalia wakati ule au uelewi, lakini zinafutika, uelewi nini kinaendelea. Kwa hata nilivyoenda Ulaya ilikuwa kama vile kunipa yani maisha mapya, na nilienda na mzee.
Ulianza upya, ye.
Huku nyuma ndio baadaye unasikia mama yuko jela au nini, alafu akili yako fulani inakwambia nataka kurudi kumuona. Kwa hiyo nilisisitiza sana, na alikuwa amewekwa kwenye Muhimbili pale psychiatric ward, yani ya vichaa. Nikapata kumuona kama mtoto. Nilifurahia zaidi wale kobe waliokuwepo katika yale mazingira, wakubwa walikuwa naye ananionyesha, nikakaa naye kidogo, lakini huelewi kwamba yuko jela au ametamkwa kwamba ni kichaa, au baadaye unasoma labda alipelekwa Mirembe.
Baadaye unakuja kusoma kama mtu mzima kwamba alipewa nini hukumu yake ya kifo ilisitishwa na hayati baba wa taifa. Kwa hiyo naye anakuja kuwa hero wako.
Yeah.